Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na LUKAMBA pamoja na Mange Kimambi. Tunafahamu siku ya jana niliweza kukuletea taarifa moja hivi kutoka kwa Mange Kimambi kwamba ameweza kumnasa LUKAMBA akiwa Msizwa Lounge. Hii ni lonji ya aliyekuwa mume wa Esma Platnumz, dada wa Diamond Platnumz, lakini sasa hivi wameshaachana, kila mmoja na mambo yake. Kwa hiyo sasa nadhani ushemeji aga aufi, ndio maana sasa LUKAMBA aliweza kunaswa akiwa ameenda Msizwa Lounge pale, akiwa yeye pamoja na mchepuko mdada fulani hivi misimisi fulani hivi, na Mange Kimambi anadai yule mdada ni mtu wa Wasafi, unaona bwana, ni mtu wa kutoka Usafini kule yeah. Sasa haelewi kwamba ni densa au ni nani, lakini na unaambiwa kwamba LUKAMBA pamoja na huyo mdada wapo katika mahusiano siku nyingi sana. Sema tu ndo hivyo, walikuwa bado hawajanaswa. Sasa Mange Kimambi, mdada wa taifa, mdada ambaye hapitwi na jambo, ashindwe na kitu, ameweza kuwanasa hawa watu akiwa pamoja. Sasa bwana, baada ya kuvuja hiyo taarifa, LUKAMBA bwana akawa tayari ameshaisikia au akawa tayari ameshaiona, kwa sababu huenda ana Mange app na yeye, so akaamua ajibu, kwa sababu Mange Kimambi pia ameweza kumhusisha mwanamke wa LUKAMBA ambaye ni CECY, kwamba bwana CECY yeye yuko anajiuza huko Dubai ili aje amrishe kibenteni wake, lakini kumbe kibenteni anafanya mambo ya ajabu huku alipoachwa mjini. Kwa hiyo CECY kwa namna moja au nyingine LUKAMBA akawa amehusishwa kwenye hiyo issue ya LUKAMBA na Mange Kimambi, na tunafahamu CECY waga hapendi kuzungumziwa kabisa, hasa kwenye mambo ya LUKAMBA na Mange Kimambi, kwa sababu tunafahamu Mange Kimambi na LUKAMBA ndo maadui, lakini CECY yeye afungamani na pande yoyote ile. So aga anachukia sana kuona kwenye mambo ya LUKAMBA na Mange Kimambi, Mange Kimambi anakuwa anamuingiza CECY kwa ndani. Kwa hiyo sasa LUKAMBA bwana ameamua kumjibu hapa Mange Kimambi kuhusiana na huo mchepuko, lakini vile vile hapa ameweza kumsihi mke wake ambaye ni CECY sasa atulize moyo na kuona haya ni mambo ya kawaida, kwa sababu ukiamua kuwa star lazima uchafuliwe, uongelewe vibaya na vitu kama vile. So LUKAMBA amekuja kuposti hapa picha akiwa na CECY, alafu nakuja na kusema kwamba binadamu bwana, akanyosha mikono juu na kucheka, akasema wakati naanza kuwa kwenye mahusiano na waifu walisema oh, anakupendea ustaa, akijulikana atakuacha kwenye mataa. Haya, akajulikana mpira umeshahama, sasa LUKAMBA anachuma pesa kwa CECY. Anasema sasa tuwaelewe vipi? Haya, bibi wa taifa anatuma watu ili mradi tu kusambaratisha haya mahusiano. Labda nikwambie ndugu yangu, wameshindwa watu na watu tena wa kutengenezwa kwa ajili ya kunikomesha mimi, na wameshindwa. Hakuna kashfa mpya ambayo itamuumiza itaniumiza dhidi ya mwanamke wangu kama malaya mmemwita sana, hakuna jipya. Anasema mimi sio limbukeni, naheshimu sana mahusiano ya mtu, naheshimu hisia za mtu, sababu najua hisia zipoje. Hata kama mtu una hisia hana kwamba hata kama mtu unahisi hana thamani kwako. Anasema nipende tu kuambia kwamba nipende tu kuambia, yani ndo kwanza tumeanza mpaka tuachane, mmepasuka moyo kwa makasiriko. Akaweka emoji ya kucheka. Anasema watu tuna mavisioni. Anasema CECY nakupenda sana mke wangu, alafu akaweka emoji ya kopa kopa. So huu ni ujumbe ambao ameweza kuandika LUKAMBA kama jibu kwa Mange Kimambi. Anasema wakati wanaanza mahusiano watu walikuwa wanamwambia LUKAMBA kwamba CECY amekupenda kwa sababu wewe ni star. CECY amekupenda kwa sababu wewe ni star, na yeye akishajulikana tu basi hata kaa na wewe tena. So asivi LUKAMBA anashangaa kuona mpira umeshageuka kwamba LUKAMBA ndo anahitaji pesa kwa CECY. LUKAMBA anamchuna pesa CECY. Walikuwa wapi mwanzo kusema hayo maneno? Anasema kwamba walishaundwa watu kutenganisha hayo mahusiano, lakini wakashindwa, aje awe Mange Kimambi. Kwa hiyo kwa namna moja nyingine LUKAMBA anakataa na kusema kwamba Yale maneno ya Mange Kimambi kwamba eti CECY yuko anahangaika Marekani, ana Dubai, anauza mwili wake kule, mdangaje sijui nini, ili aje amrishe LUKAMBA. LUKAMBA anasema hayo maneno hayatamuumiza kwa sababu waishamuita majina mengi sana mke wake, waishamuita malaya, waishamuita mdangaji. Kwa hiyo hakuna kipi ambacho kitamuumiza dhidi ya mwanamke wake. Baada ya kusema hivyo bwana, tusomesome comment za watu hapa. Huyu hapa akaja akasema kwamba anasema kwamba hasa unamtisha nani wewe? Anasema chaneni bwana, kwanza hata mwendani. Huyu hapa anajiita Zuma Udaku. Anasema kwamba LUKAMBA unamtisha nani bwana? Kwanza achaneni maana mwendani. Kwa sababu kwamba jamani, Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba LUKAMBA ni kama shangingi tu, kwani kila kitu lazima ujibu. Anasema upo kama lishoga. Jamani. LUKAMBA akaja akamwambia kwamba huna wa kukupenda, tulia wewe. Kwamba huna wa kukupenda, tulia wewe. Wewe mwingine akaja akamjibu LUKAMBA kwa kumwambia kwamba kaza na wewe, so wewe ndo umependa dunia nzima, acha ujinga mwanaume. Mambo gani ambayo hayana umuhimu? Kwamba mambo gani ambayo kwamba mambo hayana umuhimu unabidi ukaushe tu. Kikubwa wewe na mkeo mnaelewana. Anasema sio kujibujibu mpaka machizi, achana naye yule dada wa taifa. Huyu hapa akaja akasema pia kwamba sawa, ila sasa dhamani ndo nini? Okay. LUKAMBA ameandika dha ya DH badala ya zamani, ya ameandika dhamani. So hapa anasema kwamba sawa, tumesha kuelewa LUKAMBA, lakini dhamani ndo nini? Kwa sababu kwamba kama unathamini hisia za mtu, mbona ulimuumiza baby mama wako? Kwamba kama unathamini hisia za mtu, mbona ulimuumiza baby mama wako ambaye ni ex wake LUKAMBA, ambaye ni Shumimi, au sio? So huyu hapa anadai kwamba mbona ulimuumiza Shumimi. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wembe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.